Ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV, leo katika pitapita zetu tumekutana na katibu mwenezi kutoka wilaya ya Rungwe. Tumeona tufanye mahojiano kidogo naye hapa, maswali mawili matatu kabla hatujamwacha. Karibu katibu mwenezi.
Jina naitwa Kenny Lawrence, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wilaya ya Rungwe. Namshukuru sana mtangazaji wa The Green Voice TV kwa kufika hapa kuja kutuhoji mustakabali mzima wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe. Sisi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe tupo full mass nondo, tupo tayari kwa ajili ya kazi.
Tumeona mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na umesha karibia, ni Oktoba imekaribia. Vipi mikakati yenu kuhusu kuelekea Oktoba?
Tumejipanga vizuri kiukweli, na kama unavyoona tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2025 Chama cha Mapinduzi kinaenda kugawa kadi bora, kadi za kisasa, kadi za kielektroniki kwa wanachama waliojiandikisha kielektroniki na waliosajiliwa kwa ajili ya kwenda kupiga kura za Mheshimiwa Rais, mbunge na Mheshimiwa diwani. Lakini hao ndio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimesajili wanachama 51%. Jambo la kwanza lazima utambue kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye wanachama wengi Tanzania na Afrika. Hakuna chama kingine chochote kinachoweza kikaifikia Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kugawa hizo kadi ambazo zimesajiliwa wanachama 51%, lakini si kwamba tumefunga mlango. Baada ya kugawa hizo kadi tarehe 14, na hiyo siku tutaendelea tena pia kuwasajili wanachama wengine kielektroniki, kadi za kisasa. Kwa hiyo sasa lengo ilikuwa ni kufikisha wanachama wote waliopo Tanzania hii, kwa sababu wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa pia wale wenye itikadi na wasio na itikadi bado wanahitaji kuhudumiwa na Chama cha Mapinduzi na wanaendelea kujisajili kwa kasi. Na hapa nilipokuwa nimekaa, nadhani una shahidi, wakati naongea na wewe nimepigiwa simu nyingi sana, zaidi ya simu 10, 12, watu wanataka kujisajili mfumo wa kisasa, mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo tunawakaribisha kama Chama cha Mapinduzi. Hatujafunga mlango wa kuwasajili wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wanahitaji kuhudumiwa na Chama cha Mapinduzi wakiwa kama Watanzania ambao wanajua kazi za Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake.
Vipi kwa mtazamo wako kuelekea uchaguzi kwa Rungwe, vipi mmejipangeje zaidi? Labda kwa sababu nimewahi pita kwenye peji yako pale nikaona umesema Daktari Samia atashinda kwa zaidi ya asilimia 90 na kitu pale. Mmejipangeje na kitu gani ambacho kinakupa ujasiri wa kuongea hivyo?
Jambo la kwanza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan ikishirikiana na wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi wamefanya kazi kwa weledi mkubwa. Kwanza tukiangalia vituo vya afya vinavyojengwa, lakini pili tukienda kwenye zahanati, tatu tukiangalia hospitali kubwa kama Makandana, hospitali ya kisasa ambayo imejengwa gorofa pale, lakini jengo la emergency ambalo almost mabilioni ya fedha yamemwagika pale. Lakini tukija kwenye swala la umeme, Dkt. Samia amegusa nyanja za umeme mpaka yani kiukweli wananchi wanaendelea kuwa na imani naye. Lakini tukija katika swala la maji, kuna tenki kubwa pale la almost billions of money linaenda kukamilika muda si mrefu na kugawa maji mji wa Tukuyu nzima. Kwa hiyo sasa tunaamini kabisa tukienda kwenye miundombinu, angalia sasa ardhi ya Rungwe inavyofukuliwa mpaka watu wanashangaa na miundombinu inaendelea kutengenezwa, miundombinu ya kisasa. Sasa ni nani ambaye atasema kwamba hatampa kura Dkt. Samia Suluhu Hassan? Nani ambaye hata akichagua Chama cha Mapinduzi? Chama cha Mapinduzi kimejipanga katika nyanja mbalimbali. Swala la uchaguzi ni kwamba mpaka unavyoona watu wengine wanaweka mpira kwa pani kwa sababu wameshaona kazi kubwa iliyofanya na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa maana hiyo labda hapo tugusie kidogo, kwa wewe unadhani kwa kuna vyama vingine, chama kimoja ambacho chama X kinaashiria kuwa hakitashiriki uchaguzi. Wewe kwa utashi wako unadhani kitu gani ambacho kimewafanya waogope kuingia kwenye uchaguzi?
Yaani kuna kitu kinachoitwa CCM, hicho kiweke mbali na watoto. Ni sasa na mchanganyiko wa kemikali, gesi na tindikali, na ukitia tu maguu pale ni hatari sana. Na ndio maana sasa wameona kazi zinazosimamiwa na Chama cha Mapinduzi kama wenye ilani ambao wanaisimamia serikali, vitu vingi vimefanywa huko, na ndio maana tunatembea kifua mbele tukiwa katika ukaguzi wa ilani, ukaguzi wa miradi, utekelezaji wa ilani, tunaona vitu vingi vya kisasa vilivyofanyika. Masuala ya mashule, umeona huko wanafunzi wanavyokuwa wanasoma, umeona wanasoma katika hali ya utulivu pamoja na kupata taaluma ya kutosha kupitia wataalamu. Sasa Ndio maana tunasema kwamba tumejipanga na Chama cha Mapinduzi kinahitaji kwa 100% kushinda hii dola, na Dr. Samia kama jinsi walivyosema Wanarungwe wataenda kumpa kura nyingi za kishindo za 98% kwa kazi kubwa aliyoifanya ili aweze kuendeleza ili gurudumu pale alipoishia. Dr. Samia mitano tena.